What's poppin' my people, mimi naitwa Ali Adabu 13 wa hapa 69 Media. Hope so utakuwa good kinoma noma, na ndio maana upo sasa hivi kwenye channel yetu ya YouTube, na I hope so utakuwa tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. So taarifa ambayo leo imekuja mitandaoni na imetake mitandao by storm kinoma noma ni taarifa ya aliyekuwa mpiga picha na videographer wa Wasafi ama wa Diamond Platnumz. Hapa anamzungumzia Lukamba ambaye tangu jana amezua taharuki huko mitandaoni. Kila mtu anamzungumzia Lukamba, Lukamba, Lukamba kafanya kitu gani? Sasa issue nzima imeanzia kwa Baba Levo ambaye aliongea maneno fulani ambayo inaonekana yalimkata Lukamba na Lukamba kufanya kuanza kurusha madongo kwa Baba Levo na kwa Wasafi kwa ujumla. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lukamba kupitia Insta story akaposti video ambayo Baba Levo anazungumzia maisha ya wasanii ama watu ambao walikuwa wakifanya kazi Wasafi na baadaye kutoka, na kusema watu hao baada ya kutoka Wasafi huwa wanapitia maisha ambayo sio rafiki kama alivyokuwa akiishi kwenye familia ya Wasafi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kupitia Insta story yake, Lukamba akaandika taarifa hii akasema, unajitahidi kuaminisha watu uongo, kama kuna mtu kavunja rekodi yangu ajitokeze, na mwaka wa pili tangu nitoke Jahannam. Bana we, hakuna maisha hapo, njaa kali sana hapo. Diamond, Diamond, nani wewe? Kama Mungu, acheni kuwaongopea watu sasa, ntayamwaga. Ndicho ambacho amekiandika Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, akaandika tena, walipeni watu vizuri, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Hakuna wa kunishusha hapo. Nawakumbusha, naitwa kaka wa taifa. Uongo uongo tu kuongopea watu, wafanyakazi wote wamekimbia. Katafuteni Lukamba wa Marekani, mna hela, kila mtu afe na chake. Wanafiki nyie, na nisije kusikia eti Alteza mlinipa bure. Ndicho ambacho amekiandika Lukamba. Lakini baadaye pia akaandika tena maneno mengine kupitia Insta story yake na kusema kwamba imagine madensa wamehaswa miaka 10 bila chochote, maskini mpaka wamekimbia zao Marekani, mwaka mmoja washajenga, wangekufa njaa maskini. Papi Lion sijuzi tu hao hujawaona, Lukamba tu staki shobo jamani. Akamalizia kwa kuandika maneno hayo hapo. Lakini pia hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba kuna visonoko fulani wanasema natafuta kiki. Asa kiki ipi? Nani kaanza kunitaja? Watu na ndevu na mapua makubwa kama tundu la choo. Lukanyoko, Lukanyoko. Ofisi iliwauma sana mpaka mkanitengenezea kesi. Ndicho ambacho akaandika kwa mara nyingine tena Lukamba. Lakini baadaye pia akaweka video ambayo ilikuwa inamuonyesha moja kati ya watu ambao walikuwa wanaimbwa sana kwenye upande mzima wa ulinzi pale Wasafi ni Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz, lakini pia alisimama kuhakikisha kwamba ulinzi unasimama vizuri kulinda wasanii wa Wasafi. Ikumbuke pia Mwarabu Fighter aliondoka, na baada ya kuondoka Mwarabu Fighter kuna baadhi ya maneno pia alisadikika amesema, na pia kuna baadhi ya interviews kazi zinaonekana Mwarabu Fighter akiwa anazungumza na waandishi wa habari, na baadaye alisema kwamba kuna time ilifika pale Wasafi akawa wanaishi kama wanavyotaka wao waishi, lakini alikuwa haishi kama Mwarabu Fighter. Kwa hiyo pia ilimfanya yeye kuwa ni moja ya sababu ambazo zikamfanya aondoke pale Wasafi na kwenda kujitafutia mwenyewe. Na akasema pia hata kuna siku moja nitaonekana kwenye daladala watu watanicheka, lakini huyo ni Mwarabu Fighter, ni mimi. Kwa hiyo nishaondoka Wasafi, nina uhuru wa kufanya vitu vyangu kwa vile ambavyo naweza kuvifanya. Kipindi kile nilikuwa Mwarabu Fighter wa Wasafi na sasa hivi ni Mwarabu Fighter mimi mwenyewe, yani sio mtu ambaye anaigiza maisha tena. So kupitia hiyo video ambayo ameishia Lukamba kwenye Insta story yake, akaiongezea na maneno na kusema, Baba Levo, nadhani umeelewa sababu kwa nini huwa wanashuka. Vijana wanajituma sana ila maslahi madogo sana. Hawa watu wana familia kama wewe, acha ubinafsi. Baada ya hapo bwana, kuna taarifa pia ikatoka. Tukaona Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha mahusiano pale Wasafi kupitia Wasafi FM, na akaandika taarifa yake kupitia Instagram na kusema, mdogo wangu Lukamba, wema huwa hauozi regardless. Listen up. Watu tumeacha kazi sehemu na tunaendelea ona watu hao ni familia, sababu wana mchango mkubwa katika maisha yetu kufika tulipo. Beba yaliyo mema, ishi nayo. Lukamba na kuita mara tatu. Kumbuka kwamba Diamond alikutendea wema sana Na haipaswi kusahau. Safari zako zilizovuka mipaka, ulienda hadi Marekani na nje ya nchi zingine, hazikuwezekana bila msaada wa Diamond. Aliwezesha kutoa fursa ambazo zilikufungua milango ya kushirikiana na wasanii wakubwa duniani. Kupiga picha za wasanii hao wakiwa na Diamond ni kitu kikubwa sana. Hii ilikuwa hadithi ya mafanikio ambayo inakumbusha umuhimu wa kutambua wema na msaada ambao unakuja katika njia yako hata wakati usiotarajia. Usikose kukumbuka mchango wake. Kusema vibaya kisa mtu mmoja kukutaja kwa njia yake wakati yuko katika eneo lake la kazi sio sawa kuingiza wote na kukosa adabu. Dumisha wema wa watu waliokutendea. Huo ni ukumbusho wa jinsi uhusiano na msaada mzuri unavyoweza kubadilisha maisha na kuleta mafanikio makubwa. Sasa baada ya hii posti, kuna moja ya comment ambazo Lukamba pia ameziattach kwenye hii Insta story yake. Kuna mtu kaandika, Wema kwenda nje jamani, si ni kazi yake ndio ilimtaka aende huko? Kila mtu ni daraja kwa mwenzie, acheni kuchokonoa watu bila sababu, wakijibu wakumbuke fadhila. Hicho pia ndo kitu ambacho amekiriposti Lukamba kupitia Insta story yake. Lakini vitu havikuishia hapo, akaendelea kusema video akawa ameishia kwenye Insta story yake, na huyu mtu alionekana ni videographer, akawa anahojiwa na kusema sababu ipi ambayo ilimfanya yeye atoke sehemu moja ambapo alikuwa ameajiriwa na kwenda sehemu nyingine, na kusema kwamba videographers wao huwa wakifanya kazi na wasanii wanapewa pesa ndogo ambayo kimaslahi wao hawafaidiki na kile ambacho wanapatiwa, na kusema kwamba wasanii huenda wanapewa fedha nyingi, lakini videographers wao wanawapa pesa ndogo kwa sababu wanataja zile labda bwana nimekugharamikia hoteli, nyumba na nini, magari, usafiri mpaka umefika sehemu fulani, kwa hiyo hiki kitakutosha kwa maana kwamba nimekusaidia wewe kufika mpaka sehemu fulani. Kwa hiyo baada ya kushare hii video, Lukamba akaandika, niliamua kuipigania hii tasnia kwa maumivu sana, na hapa mbele za Mungu nitapambana na yoyote hadi kufa. Nitapambana na yoyote hadi kufa kwangu, na ipo siku mtakumbuka mchango wangu. Ndicho ambacho amekiandika Lukamba. Lakini mwishoni kabisa akashare video Baba Levo alikuwa anazungumza juu ya Lukamba, na kipindi hiko aliwahi kusema kwamba Lukamba akienda Marekani yeye aitwe mbwa. Na hii ni interview ambayo aliwahi kuifanya. So Lukamba akawa ameshare hiyo interview na kuandika, kwa hiyo nilikuwa nafanyia kazi safari za Marekani, mngeniambia sasa mapema nijue kama issue ni mahoteli makubwa, ili hata wazazi wakilia njaa tuwatumie clip za hoteli. Ndicho ambacho ameshare Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story zake. Sasa hii issue inaonekana bado iko hot, na Lukamba inaonekana kuna baadhi ya vitu na Wasafi havijakaa sawa, na ndio maana issue ambayo ameizua Baba Levo inamfanya Lukamba kujumuisha Wasafi wote, yani kuanzia Diamond ambaye aliwahi kufanya naye kazi, baadhi ya uongozi, wafanyakazi wengine wa Wasafi FM pale, Wasafi Media, wote wamejumuishwa kwenye hicho ambacho Lukamba anadai ya kwamba hakipo sawa, na anadai ya kwamba kuna baadhi ya watu hawalipwi mishahara yao na wengine hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Ndio kitu ambacho Lukamba ameshare kupitia Insta story yake. So wewe pia una nafasi ya kuandika maoni juu ya hiki kitu ambacho nimekusogezea mezani ambacho amekifanya Lukamba kupitia Instagram yake. Ameandika vitu vingi sana na watu wamekuja juu, baadhi ya watu pia wanaandika comment nyingi, wengine wakimsupport Lukamba, wengine wakiamini kwamba Lukamba ana makosa. Tuambie kwenye comment hapo, unahisi Lukamba yuko right kuandikia Wasafi haya maneno au ana makosa kwa namna moja au nyingine? Mimi naitwa Ali Adab 13.